Juma Lokole ameweza kujichanganya kwenye 18 za Zuchu baada ya Zuchu kuweza kumsanukia na kuweza kufunguka siri zote za Juma Lokole, jinsi ambavyo amekuwa akipambana na kuhakikisha kwamba analivunja penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna mengi ambayo Zuchu ameweza kuyasema kwenye hili, lakini nadhani Juma itakuwa amejisikia aibu sana, kwa sababu tunafahamu huyu ni mbea ambaye of course amekuwa akivujisha siri nyingi sana ambazo juu ya kile ambacho kinaendelea, ijapokuwa amekuwa yeye anapovujisha siri za kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu anatumia watu wengine, lakini siri anakuwa amezipenyeza yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba zinawafikia watu na wanaweza kuelewa kile ambacho kinaendelea, na yeye anabakia kuwa safi kwa kulisafisha jina lake kwa kuonekana kwamba hajavujisha chochote ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hatimaye kumbe bwana alikuwa ameshashtukiwa kitambo sana kwamba yeye ndiye ambaye huaga anatengeneza ama anazisambaza hizi siri na zinakuja kutolewa na watu ambao hawako karibu kabisa na WCB, lakini baadaye akaja kuelewa kwamba kumbe mchezo mzima huaga unachezwa na Juma Lokole. Sasa Zuchu akaamua bwana Juma sinizingue, kaamua kumchana makavu kabisa juu ya kile ambacho amekuwa kikifanya na kampa onyo kali. Sasa yote utaweza kuyafahamu hapa kupitia hii video, lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe tu kwamba pengine ndio mara yako ya kwanza kabisa kujoin na mimi kwenye hii video, au pengine ulishawahi kuwa kwenye hii channel lakini hujawahi kubonyeza neno subscribe, basi nikwambie tu kwamba kuna vingi sana ambavyo nakosa, pengine ulideserve kuvipata na kuvisikia kutoka kwa wale master wako ambao unakubali. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu, ukicheki chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utaniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Sasa tunafahamu vizuri kabisa kwamba Juma mara nyingi tumekuwa tukiona kwenye Instagram yake amekuwa akitumia kuwasifia sana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Haijatokea hata siku moja one Juma anasema vibaya kumponda Diamond na Zuchu na vitu kama hivyo. E bwana, kumbe wanaelewaga. Juma bwana ni mmoja tu ambao huaga kwanza kabisa kwa mujibu wa Zuchu anatamanigi sana Diamond pamoja na Zuchu waweze kuachana. Yaani kiufupi huaga anamuonea wivu sana Zuchu kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na anasema kwamba Juma ni mmoja tu ambao waga wana fight na kutengeneza sababu za chini chini kwa kila namna kuhakikisha kwamba Diamond anamwacha Zuchu, kitu ambacho Zuchu anasema alikishtukia kwa muda mrefu sana. Sasa yote haya naamini Juma Lokole pia alikuwa haelewi kwamba kuna mchezo ambao ameshtukiwa kwa muda mrefu sasa. Na ukiangalia yeye ni mmoja wa wafanyakazi Wasafi ambao wanaaminiwa kwa kiasi kikubwa pia kwamba ni watu wa karibu, so maana yake vitu vingi sana ambavyo vina happen huwaga anajua. Lakini kwa nini amesanukiwa Juma Lokole? Kabla sijakwambia kile ambacho Zuchu ameweza kukitoa kama onyo kwa Juma Lokole, ni kwamba Juma Lokole bwana, yeye ni mbea ukitofautisha na wafanyakazi wenzake wa Wasafi pale, tunafahamu hata kama akiwa mbea sio kiasi hicho hapo hivi, lakini yeye amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye mishemishe zake ukiangalia hata pale Insta kwenye app yake ni mtu fulani hivi ambaye yeye maisha yake yanaenda kupitia huo umbea. So maana yake ni kitu ambacho imekuwa rahisi sana kwa upande wa Zuchu kuelewa kwamba mchezo unachezwa na Juma Lokole kwa kuona yale ambayo yanatokea ndani ya familia alafu yanakuwa yanatoka nje, wakati ukiangalia kuna wengine ambao hawanaga kabisa itikadi za kufanya hicho kitu, lakini ukiangalia siri zinakuja kuchomolewa na wale watu ambao wana ukaribu kabisa na Juma Lokole. Hapo ndipo ambapo anakuja kuona kwamba Juma ndiye ambaye huaga anafanya haya yote. Sasa onyo zito ambalo Zuchu ameweza kulitoa kwa Juma Lokole, kwanza kabisa amemwambia kwamba Juma Lokole ni mnafiki na amekuwa mara nyingi akitumia mgongo wa kuwasifia wao Zuchu na Diamond kwamba wapendane, kwamba anawakubali, lakini kumbe huyu huyu ndiye ambaye amekuwa king'ata na kupuliza, kwa maana anaenda kutoa asili huko nje juu ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea pale ambapo Zuchu anakuwa amekosana na Diamond Platnumz, na amempa onyo kwamba kama hii ikijirudia basi atakula sahani moja na yeye. Ni maneno ya Zuchu hayo kuelekea kwa Juma Lokole, kwa hiki ambacho yeye ameamini kwamba Juma ndiye ambaye amekuwa nyuma ya haya yote ambayo amekuwa akitolewa. Kushangaa anatokea tu pengine mgogoro mdogo kwenye familia, alafu yanajikuta mambo yote hapo nje. Sasa je, unadhani Zuchu yuko sahihi au pengine kayapuyanga na kumsingizia Juma Lokole, pengine Juma hajafanya hiki kitu? Tuambie kwenye maoni, kwenye sehemu ya maoni hapo, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.